Wassalamu ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Tuko katika kuelezea namna gani mtu yuwapata ladha ya imani. Tulieleza hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwamba utamu wa imani hupatikana kwa yule atakayekuridhia kuwa Allah. Akaifafanua zaidi hii hadithi kwa kusema kwamba mpaka umpende mtu huna sababu ya kumpenda ila ni kwa ajili ya Mungu. Ya pili, uchukie kurudi katika ukafiri, yani katika yale maasia, kama namna zaidi ya namna mtu anavyochukia kukataa kutiwa motoni. Kwa maana unaporidhia Allah ni Rabb, ni lazima baadaye utaridhia wa bilislami dina. Angalia kwamba maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alomwambia mtume azungumze, manake maneno ya mtume ni wahi, utaonelea mpangilio wake, hakuna kukosea. Kwanza amekwambia ridhia Mungu. Pili, ukishakuwa wewe umesharidhia kwamba Allah ndiye mpangiliaji wa mambo yako, lazima utairidhia dini yake, na hakuna dini aliyoichagua Mwenyezi Mungu ila dini ya Uislamu. Kwa hiyo kitu cha pili itakulazimu uridhie wa bilislami dina, uridhie kuwa Uislamu ndio dini inaostahiki ya wewe kushikamana nayo, kwa kufurahia kila maamrisho ya Uislamu na kuchukia kila makatazo ya Uislamu, na uwe na yakini hakuna jambo Uislamu limekulazimisha ila kuna faida yako wewe, ni maslahi ya kidunia na ni maslahi ya akhira, na ni maslahi ya kiakili na ni maslahi ya kiafia. Hakuna jambo katika Uislamu tumeamrishwa likawa litakuwa lapingana na maslahi ya kidunia na maslahi ya kiakhira na maslahi ya kiafia na maslahi ya kiakili. Hakuna. Na hakuna jambo ambalo kwamba Uislamu imekataza ila ni mafsad, ni uharibifu wa kidunia, ni uharibifu wa kiakhira, ni uharibifu wa kiakili, ni uharibifu wa kimwili. Yako baadhi ya mambo watu wameyataamali, wameyafanyia uchunguzi, wakakuta kwamba kwa nini limeharamishwa jambo kama hili? Wakakuta kumbe jambo kama hili halina faida, halina faida ijtimaiyan, ki community, halina faida kiwewe mwenyewe, halina faida kidunia, halina faida kiakhira. Hata kama dhahiri wewe waona kwamba kuna faida. Kwa mfano riba, Uislamu umetukataza riba. Ukitizama kwamba mimi nitamkopesha mtu 100,000 atanilipa 110,000, ni faida si faida? Wewe kwa mtazamo wako waona ni faida, lakini haqiqatul amri hakuna faida, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema yamhaqullahu riba, Mwenyezi Mungu huifuta baraka. Wajua faida ni kile unachobarikiwa. Ikiwa kitu hukubarikiwa hakuna faida. Nikupe mfano wa kukurubisha. Wewe umetukua pesa mahala si kwa njia sio ya halali, umefanya barnamiji ukampatika huyu hili hili papu, ukapata 2,000. Ukaona kwamba leo nimempata jamaa, nimemtia mchanga wa jicho, nimepata 2,000. Ni ujinga wake, kumbe ni ujinga wako. Na mwenzako amefanya kazi akapata anachostahiki kwa jasho lake 200. Wewe umefika nyumbani, mtoto mgonjwa au wewe mgonjwa au nana mgonjwa, imebidi uende hospitali ukamwone daktari, yalla yalla, zimeenda 3,000. Mwenzako ile 250 akanunua unga wa sima, 50 akanunua kipande cha papa, 100 akaweka akiba. Nani alobarikiwa? Bila shaka ni 200. Lakini wewe huwa hujui, sema si matokeo tu ya ugonjwa. Kwa nini yakutokee wewe? Kwa nini yasimtokee mwingine? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametukua ahadi, ametukua ahadi Yoyote atakaye kukichukua kitu chochote kwa njia ambayo si ya kustahiki, Mwenyezi Mungu atamjalia akitoe kwa njia ya kustahiki. Wewe utaona umetoa kwa sawa sawa, hukudhulumiwa, nimeenda hospitali. Lakini kwa nini Mungu akujalie uende hospitali na wewe umepata kwa halali? Angalia, lazima mara mfereji umeona bila sababu umevunjika, mara vikombe vimejiangukia, mara hichi, mara umeteguka, mara kumetokea hili. Lazima kiingiacho kwa njia sio, Mwenyezi Mungu hukitoa kwa njia ndiyo. Yaani wewe utakitoa kwa njia wewe mwenyewe waona raha kwamba sikudhulumiwa, sikutiwa dole, lakini kwa nini upate mitihani mpaka utowe towe? Kwa nini Mwenyezi Mungu asijalie kibakie kwako? Kwa sababu Mungu hataki, hakubali. Kipatikanacho kwa njia sawa Mungu kibarikia. Kipatikanacho kwa njia sio sawa Mwenyezi Mungu hukujalia ukitowe kwa njia ambayo kwamba huna thawabu ndani yake, hukukifanyia sadaka, hukumsaidia yatima, hukumsaidia mjane. Sema nimejitibu mimi mwenyewe. Kwa nini ujitibu wewe mwenyewe? Na pangine ni hayo, uende hospitali, daktari amekosa la kukwambia, hawezi kukwambia huna chochote, kwa sababu akikwambia huna chochote na yeye atakosa chochote. Lazima akwambie samahani, kuna infection kidogo. Ukimuuliza infection ni nini? Infection tu. Manake ukisikia daktari amekwambia una infection, manake huna neno. Hiyo infection ni nini? Infection basi ubaki ni infection tu. Kusudi ili akikwambia huna chochote ni kwamba maana na wewe usinipe chochote, lakini itawezekana umeingia hapa bure, utoke hapa pia bure. Hospitali na polisi kuingia bure, lakini hutoki bure. Lazima uwate chochote, waambie tukua painkiller tu hapo, kuna infection kidogo. Nini? Mwenyezi Mungu ashatukua dhamana. Lazima madamu wewe umepokonya upande fulani, lazima na wewe ujipokonye wewe mwenyewe kwa ridhaa yako. Lakini yule ambaye kwamba amechukua kwa namna itakiwavyo kisharia, Mwenyezi Mungu humbarikia. Na sikubarikiwa katika kile kitu tu, hubarikiwa mpaka katika furaha. Wallahi, wanaotukua deni la riba hawana raha. Hata ukamwona mtu ucheka ni period maalumu, ni muda maalumu, lakini ukimgusia tu, vipi bwana, ule mkopo wako, ile deni lako, bwana hata usilitaje bwana. Kwa nini usilitaje na liko? Kwani nikilitaja ndio mmewaambia wao waje wakushike? La, lakini hata kutajiwa humtia dhiki. Nini? Kwa sababu ni kitu Uislamu umekataza, na Uislamu ukikataza jambo, hakika ndani yake hakuna maslahi kiakili, hakuna maslahi kimwili, hakuna maslahi kidunia, hakuna maslahi kiakhira. Na jambo lolote lililoruhusiwa katika Uislamu, we angalia, nikupe mfano. Zinaa imekatazwa, zinaa imekatazwa. Yoyote yule ambaye kwamba ana akili timamu, wakati akitaka kufanya tendo kama hili, huwa hana peace of mind, hana. Lakini ni yule yule mwanamke ikiwa ni wa halali tena, na pengine awe kila muonao njiani. Umeona ile mboko mpya niliochukua Disemba ndo hii, ile gari imetoka sasa ndo hii plate number mpya, kila mmoja humuonesha. Lakini pale yeye mwambia wewe pita kwa huku, mimi nitapita kwa huku, tutaonana hapo, lakini tena ingia kabisa wewe usionekane. La haula wala quwwata illa billah. Umeona? Hakuna. Hata angalia paka, paka ukimpa samaki atakula pale pale, lakini akiiba hukimbia. Hata yeye mwenyewe uelewa kwamba hichi sicho, lakini wewe mwite mkatie ule samaki, atakimbia enda akamlemba kando, atakula pale pale. Kwa nini? Ajua kwamba hichi hakina tatizo. Kwa hiyo na wewe kile cha halali huwa hakina tatizo, hata kiakili, cha kupa peace of mind, cha kupa akili yako iburudike. Kwa hiyo kuridhia Uislamu ni kujua na kuwa na hakika. Hakuna jambo Uislamu limetukataza ila lina faida kwangu mimi mwanzo, na nikilifanya lina hasara kwangu mimi mwanzo. Na jambo lolote la Kiislamu liloamrishwa nikilifanya lina faida kwangu mimi mwanzo, na nisipolifanya lina hasara kwangu mimi mwanzo. Ningewaelezea jambo jingine, lakini inshallah kesho nitawaelezea hii swala. Je, ina faida kwa mwili wako wewe? Kesho inshallah usichelewe, nikupe faida yake wewe kama wewe uswalio, kabla ya thawabu za akhira. Faida ya kimwili wapata faida gani? Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana wa aqimis sala.